Nimeona mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na udhamini wa GSM kwenye Ligi Kuu ya Tanzania kwamba yeye ameifadhili klabu ya Yanga, lakini pia anadhamini timu zingine za ligi kuu. Ukweli ni kwamba moja ya makosa ambayo waliyafanya bodi ya ligi ni kuto kuilinda ligi kwenye upande wa wadhamini, kwamba asitokee mfadhili wa timu fulani akawa anadhamini vilabu vingine, kwa sababu inaweza kuleta athari ya upangaji wa matokeo kwenye ligi yetu, kitu ambacho kinaweza kweli kutokea kwa sababu mtu anavyoifadhili timu fulani na akadhamini timu zingine, ni rahisi pia hata kuweka condition ambazo zinaweza kumfanya yeye kwenda kuvuna alama dhidi ya zile timu ambazo amedhamini, kwa sababu anaweka pesa yake pale, ili ile timu ambayo ameifadhili moja kwa moja iweze kupata mafanikio makubwa zaidi kwenye ligi. Hiyo inaweza kutokea, yaani ni kitu ambacho kinaweza kutokea duniani kote, yaani kwamba mtu ameifadhili timu fulani, kwa hiyo anadhamini pia na timu zingine ili akapate alama za bure. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, wala yaani hilo halina hata ubishi. Yaani acha kumhusisha GSM na Yanga au na nini, lakini ni kitu ambacho kinatokea duniani. Maanake kwa tahadhari, bodi ya ligi walipaswa kuweka hiyo kanuni kwamba mfadhili wa timu fulani asidhamini vilabu vingine kwenye ligi kuu, au kampuni moja ambayo ina ushirikiano na klabu fulani isiende pia kuwekeza kwenye timu zingine, ili kulinda hadhi na status ya ligi, ili kuepukana na masuala ya upangaji wa matokeo. Inatokea hivi leo, mfano kampuni ya GSM ni wafadhili wa Young Africans, na sehemu kubwa ambayo wanategemea kupata faida ni kwenye klabu ya Yanga, na kama wanategemea faida kubwa kwenye klabu ya Yanga, maanake watatengeneza mazingira ya aina yoyote yale ambayo yataifanya Yanga iweze kunufaika dhidi ya timu zingine. Kwa hiyo akuenda wewe kudhamini vilabu vingine kupitia kampuni yake ya GSM inaweza kuwa ni influence ya kuvifanya vilabu vingine viweze kudondosha alama vikikutana na klabu ya Young Africans. Ni mfano ambao nimeutoa, na of course ndio reality kwamba GSM ni mfadhili wa Yanga, lakini pia anafadhili vilabu vingine. Kwa hiyo kitu kama hicho kikitokea kinaweza kuleta athari kubwa, kwa sababu leo mfano timu kama Pamba imedhaminiwa na Yanga, ikiambiwa imedhaminiwa na GSM, GSM akiweka condition za kwamba Pamba idondoshe alama dhidi ya Yanga, wanaweza kukubali kwa sababu wanahitaji pesa za GSM. Lakini pia Mashujaa amedhaminiwa na GSM, akiweka condition za kwamba wakicheza dhidi ya Yanga wadondoshe alama, ni kitu ambacho kinawezekana. Huo ni mfano tu ambao nautolea kwamba wakati mwingine zinaweza zikawekwa condition ambazo zinaweza kuisaidia Young Africans kwenye kupata alama dhidi ya timu ambazo zimedhaminiwa na GSM. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba bodi ya ligi wanapaswa kutengeneza kanuni ambayo itaondoa changamoto kama hizo. Wataondoaje hizo changamoto? Ni kutengeneza kanuni ambayo inamkataza mfadhili wa timu fulani kwenda kudhamini vilabu vingine ambavyo vinashiriki kwenye ligi husika. Hiyo itasaidia kuvifanya vile vilabu kutonufaika moja kwa moja na fedha za mtu fulani ambaye anamiliki vilabu vingine, ila vilabu vitatafuta wadhamini wao ambao pia hawana mahusiano na vilabu vingine, kitu ambacho kinaweza kuongeza ushindani kwenye ligi yetu na kusababisha ligi yetu kukua zaidi tofauti na hivi ambavyo tunaiona sasa hivi. Lakini hii issue ya GSM na kudhamini vilabu vingine, watu wanaizungumza tu kawaida, na of course watu wanaichukulia kawaida, lakini ni issue ambayo ni very serious. Yaani wanaojadili wana akili timamu. Inabidi bodi ya ligi walifikirie hilo jambo. Kama ni uchunguzi ufanyike, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinazungumzwa na hakipo. Leo watu wakisema kwamba GSM wanatumika kuisaidia Yanga kushinda, inaweza kawa ni hoja nzuri ambayo inaeleweka, kwa sababu tayari imeshaonekana kwamba kuna vilabu vingi ambavyo wanavidhamini. Mbaya zaidi ni kwamba vilabu vikutana na Yanga vinacheza tofauti na vile ambavyo tunashuhudia na vinavyoenda kucheza na timu zingine, kitu ambacho pia kinaleta mashaka kwamba huenda kweli GSM anatumia fedha zake kuifanya Yanga iweze kunufaika zaidi. Mimi nitakuuliza tu swali lepesi, jiulize kichwani kwako. Tangu GSM ameanza kudhamini vilabu mbalimbali, niambie klabu gani ambayo imedhaminiwa na GSM na imewahi kupata sare dhidi ya Yanga au imewahi kuifunga Yanga? Hakuna. Mechi zote ambazo GSM amewahi kuziza, timu zote ambazo GSM amewahi kuzidhamini, Yanga amekuwa akipata matokeo ya complete ya alama tatu. Hajawahi kupata sare wala hawajawahi kupoteza mchezo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu pengine kuna hizo condition zipo za ndani kwenye hiyo mikataba ya ndani ambayo sisi hatuijui, na kama unavyojua mikataba ni privacy, ni kati ya klabu na mdhamini na mdhamini na klabu. Kwa hiyo haiwezi kutoka kwenye public. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo vinazungumzwa inawezekana vipo.
Vifanyiwe uchunguzi. Wanaozungumza sio wajinga. Kusema GSM anaisaidia Yanga kubeba ubingwa, wanahoja wasikilizwe, uchunguzi ufanyike wa kina, kwa sababu mwisho wa siku GSM anaitegemea zaidi Yanga kuliko Mashujaa, GSM anaitegemea zaidi Yanga kuliko Pamba, GSM anaisaidia anaitegemea zaidi Yanga kuliko timu zote ambazo amezidhamini. Kwa kama GSM anategemea Yanga kuliko timu zingine zote, maanake nguvu yake kubwa ameweka Yanga, na kama nguvu yake ameweka Yanga, ina maana kwenye hizo timu zingine ambazo amezidhamini kunawezekana kukaa kuna hizo condition ndogo ndogo ambazo zinaifanya Yanga ikutana dhidi ya hizo timu iweze kupata matokeo mazuri. Mfano, angalia mechi ya jana tu ya Yanga na Singida. Singida anasema kwamba ni tawi la Yanga, lakini pia angalia jinsi ambavyo wamepanga hata kikosi chao. Wamepanga kikosi ambacho kiko dhofli hali kimechoka. Wala wachezaji wote bora kwenye kikosi wamewatoa. Sasa kama wamewatoa wachezaji wote bora kwenye kikosi, unategemea hiyo mechi itakuwa nzuri? Haiwezi kuwa mechi nzuri, na ndio maana hatujashuhudia mechi nzuri dhidi ya Yanga. Hivyo ndio vitu ambavyo vinajadiliwa, watu wanapaswa kuvitazama kwa jicho la tatu. Natamani kuona GSM anaendelea kuwekeza kwenye mpira wa Tanzania, lakini ziwekwe kanuni ambazo zinamlinda pia kudhamini vilabu vingine ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza standard nzuri ya ligi yetu. Tukiwa na ligi ambayo haina standard nzuri, inaweza kutuchafua baadaye kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu mwisho wa siku mtajikuta ndani mnaonekana mnafanya vizuri, lakini nje hamwezi kufanya vizuri. Lakini kumbe huku ndani hatufai, tunafanya vizuri kwa sababu tu kuna watu wameingiza pesa zao kwenye mifumo huko na inasumbua watu wengine. Tunakoelekea ni kubaya, na lakini pia tunakoelekea ni kuzuri. Tunakoelekea ni kubaya kama itatokea kweli GSM au kampuni au kuna viashiria vya rushwa ndani yake, au kama GSM kweli ameweka condition zilizo timu zingine kugawa alama dhidi ya Yanga kama ambavyo inazungumzwa na watu mbalimbali. Inasemekana, sijathibitisha, lakini inasemekana hivyo. So cha kufanya ni kwamba sasa hivi bodi ya ligi wanapaswa kukaa chini na kufanya uchunguzi kwa ajili ya kujiridhisha zaidi. Kuna vyanzo mbalimbali watu wanaweza kutafuta na wakafanya uchunguzi na vitu vikajulikana. Kama kweli GSM anahusika kwenye ameweka condition ambazo Yanga anapaswa kunufaika akikutana na timu ambazo zimedhaminiwa na GSM, basi ijulikane, bodi ya ligi wachukue hatua, na kama sio kweli basi lakini iwekwe pia kanuni ambayo italinda mfadhili mmoja, kampuni moja kudhamini vilabu vingi vya ligi kuu ikiwa yeye ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki klabu mojawapo au ni wafadhili wa klabu mojawapo ya ligi kuu. Nadhani tunapaswa kufikiria jambo kwa undani zaidi. Hakuna mwenye chuki na GSM, hakuna mwenye chuki na Young Africans, hakuna mwenye chuki na mtu yoyote, lakini uchunguzi unapaswa kufanyika ili kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na usawa kwenye ligi yetu. Ukiwa kuna usawa, ni rahisi na mpira wetu sisi kukua zaidi ya hapa tulipo sasa hivi.